Kwingineko, waziri wa elimu Ezekiel Machogu anasema kwamba kiwango cha mpito cha kitaifa kwa wanafunzi wa darasa la sita waliofanya mtihani wa kutathmini elimu ya shule ya msingi ya Kenya ukipenda KPSEA kuingia sekondari junia ni asilimia 96. Haya yanajiri huku walimu na wazazi wengi wakikabiliwa na mpito huo kutoka shule ya msingi kuingia shule ya sekondari ya junia kutokana na uhaba wa miundo mbinu ya elimu. Rukia Bule ana maelezo kwa kina.
Mpito wa kutoka shule ya msingi kuingia sekondari junior umeleta changamoto nyingi. Sasa waziri wa elimu Ezekiel Machogu anasema kuwa kiwango cha mpito cha kitaifa kwa wanafunzi wa darasa la sita waliofanya mtihani wa KPSEA hadi shule ya upili ni asilimia 96. Akizungumza wakati wa zoezi la ufuatiliaji katika shule ya msingi ya Bobaracho katika kaunti ndogo ya Kisii ya Kati, waziri huyo alisema serikali imeongeza juhudi za kuhakikisha mabadiliko ya asilimia 100 ya wanafunzi katika shule ya sekondari junior na za upili.
We've had consultations with the World Bank. We are getting funds which will enable us build 80,000 laboratories, which will cover about 40% of our requirements. And we are also requesting and asking our members of parliament all over the country, because they get CDF funds, to prioritize so that they can also be able to build laboratories.
Machogu aliwaagiza wakuu wa shule kuwaruhusu wanafunzi wa sekondari junior kubaki na sare walizovaa shule za msingi hadi wazazi waweze kununua mpya.
Government has been able to set a figure for capitation for junior secondary schools, and we have agreed on a figure per student of 15,042, and that money will be dispersed anytime now. There's no going back to 844. We are moving ahead, and the best system which will be able to impart the necessary competencies and skills to our students, to our young ones, is CBC.
Moja ya changamoto kuu za mpito wa kutoka shule ya msingi kuingia sekondari junior imekuwa ni ukosefu wa walimu wa kutosha.
When we talk of living organism, tumesema ni nini na nini?
Katika shule ya upili ya Teremi, kaunti ya Bungoma, walimu wamechukua hatua za kupambana na changamoto hiyo kwa kutoa walimu 11 wanaofunza masomo ya ufundi wa sekondari junior kwa wanafunzi wenzao wa shule ya msingi ya Teremi.
We are filling in the gap of the low number of teachers in the junior secondary. In our senior secondary, we have several teachers who are trained in CBC and they are well informed about their curriculum and can be able to provide support to the junior secondary.
This is our children and this is our community. So that is why I felt that I should help these children, because this school actually it was given teachers who are not trained to be science teachers. And I'm a science teacher and I was trained, and the TSC gave me rules that I should teach anywhere in Kenya. And since these are our children and this is our community, so I should help.
Ushirikiano kati ya shule ya msingi ya Teremi na sekondari ya Teremi umewezesha wanafunzi wanaojiunga na sekondari junior kupata walimu wa kuendelea na masomo yao kwa sasa. Rukia Bule, NTV.